Yes, kama kawaida yetu kukupa taarifa ambazo zimehappen na taarifa ambazo zimetrend sana katika mitandao ya kijamii, na hii hapa ni moja kati ya taarifa rasmi kabisa kuhusiana na kikosi cha Young Africans, na hii hapa inahusiana na mastaa sita ambao wataachwa kuna kikosi hicho cha Young Africans katika msimu huu wa 25-26, msimu ambao unatajwa kuanza kutimua vumbi katika mwezi wa 8. Lakini kwa taarifa ambazo tuko nazo hapa, na sisi tukasema tukuletee ili uweze kujua ni mastaa gani ambao wataachwa kuna kikosi cha Young Africans. Basi taarifa kamili tunazo hapa. Cha kukusihi wewe kama ndo kwanza unajiunga nasi, hakikisha kwamba unabonyeza maandishi ambayo yameandikwa subscribe hapo chini ya video, lakini pia usisahau ku like, comment na kushare kwa watu wengine ili uweze kujua kuwa chimbo la michezo lilobaki ni moja ni HNT Media ambayo inakuletea taarifa za kimichezo na taarifa za kuaminika kabisa kwa wewe mwanafamilia wa HNT Media. Unaambiwa master sita kukatwa kuna kikosi cha Young Africans. Habari picha ambayo ilikuwa ikionyesha wachezaji ambao wanakitumikia kikosi hicho cha Young Africans na wale ambao mikataba yao imetamatika na hawajafungua mazungumzo moja kwa moja na uongozi wa klabu hiyo ya Young Africans. Ni pamoja na Clatous Chota Chama, licha ya kuwa amefanya makubwa katika mechi hizi za mwisho mwishoni kabisa mwa msimu, unaambiwa kwamba tayari mkataba wake umeshakwisha kutamatika na hakuna mazungumzo yoyote ambayo yamefunguliwa kati ya Clatous Chota Chama na uongozi wa klabu ya Young Africans. Kwa hiyo bado ni 50 kwa 50 kama Clatous Chota Chama ataondoka katika kikosi cha Young Africans ama atasalia ili kuendelea kuonesha ubabe wake na kuonesha yale alionayo. Lakini licha ya kwamba Clatous Chota Chama amefanya makubwa katika siku za hivi karibuni, hasa mwishoni mwa msimu, akiweza kufanya makubwa na kushawishi uongozi wa klabu ya Young Africans ili kumbakisha. Sasa bado hawajaanza mazungumzo na klabu hiyo ya Young Africans. Sasa pia hatujajua kama Clatous Chota Chama ataondoka ama atasalia. Lakini mchezaji mwingine ambaye anatajwa kuondoka katika kikosi cha Young Africans ni pamoja na Kennedy Musonda, ambaye tetesi za awali kabisa zinaonyesha kwamba Kennedy Musonda huenda atajiunga na klabu ya Singida Black Star kwa mkopo akitokea katika kikosi hicho cha Young Africans ambacho amekuwa akikosa namba licha ya kuwa ana mabara makubwa na kiwango chake kiko bora kabisa, lakini amekuwa akikosa namba mbele ya Clement Mzize pamoja na Prince Mpumelelo Dube. Lakini star wa pili katika kikosi hiko ni Azizi Andambwile. Star wa tatu katika kikosi hiko ni Azizi Andambwile ambaye anatajwa kuondoka naye pia kuna kikosi hiko cha Young Africans na huenda akaondoka kwenda kutafuta changamoto sehemu nyingine. Azizi Andambwile amekuwa akihusishwa na kikosi hiko cha Young Africans, lakini pia akiwa amecheza mechi 5 tu za msimu huu wa 24-25. Kwa hiyo Azizi Andambwile ni mchezaji ambaye tayari anatajwa kuondoka katika kikosi hiko cha Young Africans. Lakini star namba 4 ambaye anatajwa kuondoka katika klabu hiyo ya Young Africans ni Stephane Aziz Ki ambaye pia tayari ameshakwisha kupewa thank you na tayari ameshakwenda huko kuitumikia klabu yake mpya Wydad Athletic Casablanca ambayo ilitajwa kwenda kushiriki na imeshashiriki kombe la dunia ngazi ya vilabu huko Marekani, na tayari Wydad Casablanca wameshakwisha kutolewa na wamesharudi zao Morocco, na wakitolewa pasina kupata pointi hata moja mechi zote ambazo wameshiriki wameruhusu mabao, hivyo hawakakosa sifa ya kuendelea kushiriki mashindano hayo, wakarudi zao Morocco. Na star namba 5 ambaye anatajwa kuondoka katika kikosi hiko cha Young Africans ni Jonathan Ikangalombo. Jonathan Ikangalombo Kapela huenda naye pia ni mchezaji ambaye tayari kwa sasa hayupo katika kikosi hiko cha Young Africans licha ya kuwa naye amefanya mabaraka katika mechi kadha wa kadha, lakini kwamba uongozi wa klabu ya Young Africans haujaridhishwa na kiwango chake, hivyo umeamua kuachana na star huyo ambaye tayari ameshakwisha kurudi AS Vita Club ambapo alipokuwa anakitumikia kikosi hiko, na tayari Young Africans wameshakwisha kumalizana naye na hata kuwa sehemu ya kikosi cha Young Africans. Lakini star namba 6 ambaye Kuondoka katika klabu ya Young Africans Yao Kouassi Attohoula, ambaye pia viongozi wa klabu ya Young Africans bado hawajaelewa kwamba atapona lini na atarudi katika ubora wake licha ya kuwa amefanyiwa upasuaji wa goti katika nchi ya Tunisia ambapo alipokuwa ameenda kufanyiwa upasuaji huo. Kwa hiyo bado klabu ya Young Africans haina matumaini licha ya kuwa ni mchezaji bora na performance bora kabisa ambayo ameionyesha katika mechi alizocheza kabla hajaumia goti. Unaambiwa kwamba mpaka sasa bado wananchi na viongozi wa Young Africans hawajaelewa kama wataendelea kubaki naye ama hawataendelea kubaki na star huyo ambaye anatajwa kuondoka. Na pia asilimia za kubaki katika kikosi cha Young Africans ni 50 na za kuondoka ni 50, licha ya kwamba viongozi bado wanamhitaji na bado ana mkataba na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini kuna baadhi ya majina mengine ambayo tetesi zake zinaonyesha kwamba huenda nao pia wakaachana na klabu hiyo ya Young Africans. Wapo wachezaji wa ndani pamoja na Jonas Mkude ambaye ametokea katika klabu ya Simba. Jonas Mkude ambaye mpaka sasa mkataba wake umeshakwisha kutamatika, lakini pia hajafungua mazungumzo yoyote na klabu ya Young Africans licha ya kwamba kuna tetesi za Jonas Mkude kujiunga na klabu ya Namungo akitolewa kwa mkopo, bado haijawa official kabisa, lakini tetesi hizo zipo. Kwa hiyo taarifa hiyo bado tunaendelea kuitafutia ufumbuzi na undani kamili ili tujue kama ni kweli Jonas Mkude atajiunga na klabu hiyo ya Namungo FC katika msimu ujao ambao pia Young Africans wanausubiria kwa hamu na wanafanya hivyo ili kuendelea kujenga kikosi chao cha ambacho watakuja kitakuwa kikosi bora na kikosi ambacho kitakuwa cha kutegemewa. Young Africans sasa ni wakati wa kuhakikisha kwamba pia wanaendelea kujenga kikosi chao na kukiboresha ili kuja kuongeza nguvu katika maeneo kadha wa kadha. Lakini pia kutokana na statement moja ambayo ilitolewa na rais wa klabu hiyo ya Young Africans Engineer Hersi Said, aliweza kuzungumzia juu ya sajili na juu ya wachezaji ambao wataongezwa na wachezaji ambao wataondoka. Aliweza kusema kwamba wachezaji ambao wataondoka katika klabu ya Young Africans ni bora, lakini watakaokuja ni bora zaidi ya wachezaji ambao walioondoka. Kwa hiyo Young Africans bado itaendelea kuwa ya moto na itaendelea kuwa ina nguvu zaidi ya hapo ilipo sasa hivi, kwa sababu kwa mujibu wa maelezo ya Engineer Hersi Said, yeye aliweza kusema kwamba wachezaji ambao wanakuja ni bora zaidi ya walioondoka. Kwa hiyo mwenyewe unaweza ukapima kwamba moto wa Kennedy Musonda anaondoka kuna kikosi hiko cha Young Africans na anakuja mchezaji bora zaidi yake. Unaona kabisa kwamba moja kati ya tetesi ambazo tumezinyapia nyapia kuwa Mohamed Doumbia ni mchezaji ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Jonathan Ikangalombo ambaye tayari ameshakwisha kuachana na klabu ya Young Africans, na mchezaji huyo ni mchezaji hatari sana na mchezaji mahiri ambaye pia amejiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini Celestine Akua ambaye tayari yeye ameshakwisha kusaini mkataba wa miaka 2 na klabu ya Young Africans, na yeye tayari yupo hapo, tunasubiri tu utambulisho wake. Lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao walikuwa wanatajwa kujiunga na klabu ya Young Africans pamoja na Faisal Salum ambaye pia ni 50 kwa 50 kama atajiunga na klabu ya Young Africans, kwa sababu bado ana mkataba na Azam na ofa ni nyingi sana kutoka nje ya nchi, hasa Orlando na Kaizer Chiefs bado nao wanaendelea kuhakikisha kwamba wanatafuta namna ya kumpata kiungo huyo mshambuliaji, licha ya kuwa Florent Ibenge, kocha mpya wa klabu ya Azam, amewaambia mabosi wa Azam wambakishe kijana huyo kutokana na kwamba kocha huyo anahitaji katika mechi zake na katika karia yake ambayo amekwisha pia kutua Tanzania ili kuendelea, ameshakwisha kutua Tanzania katika viunga vya Azam ili kusaini mkataba na kuendelea kuitumikia klabu hiyo. Ikumbuke kwamba pia Ibenge amehusishwa katika klabu tofauti tofauti pamoja na Young Africans, nao walikuwa wanahusishwa na kocha huyo kujiunga na klabu hiyo ya Young Africans. Lakini tayari kwa taarifa za kuaminika kabisa kwamba mchezaji kocha huyo yupo katika viunga vya Azam ambapo atakuwa sehemu ya technical bench katika Viunga vya Azam pale.